Ally Kamwe amesema ya kwamba wale jamaa ni kama walimsoma vizuri profesa akigusa mpira wanamkaribia watu watatu. Watu walimkamia sana profesa bila kila anachokifanya anafika. Ngoja nisogeze maneno kidogo vizuri hapa. Nimeshangaa mechi moja tu imekuwa discussion, mara umri umeenda, anafanya sana starehe, acheni wivu. Ujumbe uwafikie.
Maneno ya Ali Shabani Kamwe.
Maneno ya Ali Shabani Kamwe hayo. Amewajibu kwamba mpunguze wivu kuhusiana na mchezaji wao Peodoh Pacome Zouzoua. Kwamba starehe na vitu vingine hivyo nyinyi haviwahusu.
Unajua ye pia ni kazi yake kuwa protect wachezaji, lakini ameongea vizuri. Yes, na ni kweli.
Uhalisia ni upi ambao sisi tunauona? Tuachane na maneno yake.
Uhalisia ndio huo aliozungumza kwamba Pacome kucheza vibaya isiwe kwamba ndio chanzo cha kuja na haya yote ambayo saizi wanampatia kwamba kila baya linamfaa Pacome, ili hali ametolea mfano baadhi ya michezo, anasema hata mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya FAR Rabat, Pacome amehusika kwa asilimia kubwa Yanga walio kupata hata hilo bao moja ambalo liliwapatia alama tatu kwenye mchezo wa kwanza. Mchezo wa Al Ahly ugenini, Pacome alianzia nje, lakini baada ya kuingia unaona kabisa timu ilikuwa na uhai mkubwa baada ya yeye kuingia kiwanjani. Wamekuja kucheza nyumbani na Al Ahly, Pacome baada ya yeye ndo alihusika pia tuseme na pia kwenye bao, maana ile miguso mitatu minne ya mwisho kabla ya bao kutokea aliweza kufanyaje? Aliweza kuhusika, nendo aliyefanya move kwenda pembezoni na kupiga vipas. Mwisho wa siku Yanga akapata bao moja, baadaye wakaja wakasawazisha wale mabwana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana impact. Sasa hii mechi moja anachotukumbusha hapa Ally Kamwe ni kwamba tusiwe tunaongea kujimaliza kwamba leo hii Pacome tunamsema kwamba amezeeka, anaondekeza starehe, anafanya hivi, lakini huyu Pacome kwenye michezo minne mitatu ambayo Yanga alikuwa ishacheza ni mchezaji ambaye alikuwa na impact kubwa ndani ya timu, hata kama timu ilikuwa inapata sare, inapata ushindi, amehusika kwa asilimia kubwa, yani mchango wake unafanyaje? Unaonekana. Sasa anaona yeye kumshambulia saizi mchezaji sio wakati sahihi, na anaamini kabisa Pacome.
Unaonekana. Lakini anapokosea mnapaswa kumkumbusha.
Yes, kumkumbusha kama mchezaji.
Kwa sababu mimi nadhani hizi lawama anazipata.
Yes.
Si ndio?
Yes, kama
Mfano kama ilivyokuwa kwa Libasa Gueye, kipindi Gueye alivyocheza ile mechi kuna vitu fulani vikatokea pale.
Yes.
Watu wakaingia mtandaoni wakaposti sana. Baadaye kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, Mwamba kati ya chuma kaafu kaenda akawaonyesha.
Kaenda kuwajibu.
Yes.
Yaani ile ikaonyesha dhahiri shahiri kwamba kinachoendelea mitandaoni pia huo wanapata nafasi ya
Sasa huu ndo ugumu wa baadhi ya wachezaji wetu ndani ya ligi yetu.
Okay.
kukisikia na kukiona. Sasa ukimprotect kama hivi, muda mwingine mwache watu wamshambulie, ili katika kumshambulia yeye ndo anazidi kuwa bora. Kama ambavyo ilikuwa kwa Stephane Aziz Ki, mnakumbuka?
Kama kuna ukweli. Yes, yeah.
Aziz Ki alikuwa akiingia uwanjani anazurura, afu watu wanampa hype yani ambayo haipo kabisa yani. Watu wa sasa wakamgeukia, wakamshambulia Aziz Ki, mwamba akaimarika, akaanza kutupia, akaanza kukubali kwamba baadhi ya comments za watu ambazo walikuwa wanazitoa, si ndio? Sababu pia ndio ilimfanya yeye kuwa bora, si ndio?
MVP pia. Sasa alikuwa na ndo msimu alichukua MVP.
Mpaka akawa MVP, Kwa hiyo muda mwingine unamuelewa Ally Kamwe kwa nafasi ambayo yeye anaifanya, lakini muda mwingine unaona ni sahihi, acha watu wamwambie ukweli.
Yes, kawa MVP.
Unaona
Lakini mchezaji mwenyewe binafsi Florence, kama kweli anajijua kuna vitu ambavyo navitenda haviko sawa na pengine ndio sababu ya mimi kiwango changu kushuka au kudrop, anapaswa kubadilisha, haswa kwenye mfumo wa maisha. Unajua wachezaji, mimi kuna mtu mmoja nishawahi kupiga naye story akanambia wachezaji wengi wanaotoka haya mataifa ya West Africa, Senegal, Ivory Coast, Cameroon, Ghana, wakija huku kwetu tena hapa mjini hapa Dar es Salaam, kuna mazingira ambayo kule kwao, yani hapa kuna zile starehe zingine ambazo zimevuka viwango. Kwa hiyo akifika hapa akijisahau kidogo amekwisha.
Acha basi. Alafu mwana kuna video moja hivi waliwahi kumuonyesha, yani alikuwa ametoka kwenye vitu fulani hivi, si unajua vitu fulani.
Yes.
Huyu jamaa ilikuwepo video fulani hivi na dada yetu mmoja hapa.
Na hata hivi majuzi, yeah, hapa majuzi pia alienda kushiriki ufunguzi wa duka la dada yetu mmoja pia.
Tunawajua dada zetu hapa wanapojua kujiplace. Sasa kuna video moja baadaye ilikuja ikatoka, jamaa yuko nani nani kabisa.
Yes, sasa vitu kama hivyo, yani performance ya mchezaji, kama mchezaji anafanya mazoezi vizuri na ni mchezaji mzuri pia akizingatia mazoezi, hata akiflop hawezi akaflop kwa kiwango hiko ambacho kila mtu atakuwa anamnyoshea vidole. Lakini kwa wachezaji wetu wamekuwa vitu ambavyo vinawaathiri sana.
Ni hivi vitu vya nje ya uwanja Florence. Leo hii ukiwa unachelewa kulala, ukiwa unashiriki huku unafanya hivi, kuna baadhi ya matukio ya timu hutakuwa unayapa umuhimu zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo itajitokea mwisho wa siku umefanyaje? Yamekuchukua na kiwango chako kuporomoka zaidi.
So kwa hiyo niambie.
Florence, nilitaka nizungumze kwamba kuna baadhi ya wachezaji hizi pressure zimewashinda kufanya vitu vizuri ndani ya ardhi ya Tanzania kutokana na hizi pressure ambazo wanazipata kutoka mitandaoni.
Sawa.
Wachezaji na wao wana hizi simu kubwa, wanatazama kinachoandikwa. Leo hii unasimama unasema Pacome hamna chochote, au mchambuzi mmoja anasimama anakuambia Pacome ni wachezaji wawili mpaka watatu. Unasikia mifano inakuwa inatolewa. Mchezaji leo tuchukue tu scenario ya Libasa Gay. Aliona ile picha ambayo ilikuwa ina trend, baadaye ikabidi awajibu kwa vitendo. Bana kwambia mlichokiona sio uhalisia.
Yes.
Leo hii unaanza kusema kwamba Pacome ameflop au labda kwa sababu ya mechi moja tu. Mechi moja itoshe kusema kwamba Pacome ameflop, au tuseme mechi moja tu itoshe kusema kwamba Pacome starehe zimemharibia.
Yani mfano ngoja
Kwa hiyo kuna mimi naweza nikaungana na Ali Kamwe, swala zima hili la mitandao lina muda linawafaisha baadhi ya wachezaji wazuri kutofanya vizuri.
Yani tunachokizungumzia akikosea mpigeni spana.
Kuna spana nyingine, namna na namna ya kufikishaji wa spana unabidi uwe na namna mzuri.
Kwani kuna mtu amemsema vibaya?
Leo hii unamzungumzia swala la starehe. Nyie mmeanza kutolea mfano au kuhusu dada zetu, ndio ni sawa.
Huyu
Turudi. Je, leo mchezaji akiliweka kichwani ana mechi mbili, ana mechi ya ligi kuu, ana mechi kichwani.
yani kama kuna kitu ambacho kijui, kuna watu wanaojua vizuri hao wachezaji.
Yes, na wanakutana nao hizo
Kuna hii pia pressure.
Unajua sababu ya Miguel Gamondi kuondoka Yanga?
sehemu. Na wanakutana nazo hizo sehemu.
Taarifa nasikia, taarifa huna ushahidi.
Subiri kwanza. Usijetu sio subiri, una ushahidi. Wewe ndio una ushahidi. Sisi tunao.
Wewe una ushahidi wa kuuliza leo.
Si unanielewa? Sisi mimi ninao.
Hasani, watu
Ndio.
Watu wana taarifa she.
wanakutana nao hizo sehemu.
Ndio.
Yani mfano unajua sababu ya Yanga kufika hatua akasema Miguel Gamondi ondoka kwenye timu yetu.
Ilitoka taarifa kwa umma ambayo kutuelezea.
Ya, unaona sasa.
Hawezi wakaweka public.
Kwa
Hawezi wakaweka public. Ila kuna vitu vingine sisi tunavijua.
Na watu wanakutana nao
Ila
tuweke hili sawa.
Hasani.
hatuwezi kuviweka hadharani.
Yeah.
Tuweke hili sawa la Pacome kwa upande wangu mimi.
Yaani aliyesema hivi Pacome labda apunguze starehe. Kuna mtu labda ametoa hiyo comments kama ambavyo Afisa Habari amezungumzia
Ndio.
Yes.
hapa. Yule mtu anajua alichokiongea. Yaani sio kila mtu anaweza kaongea kitu mtandaoni ukakichukulia kawaida tu. Kuna watu wengine wanaongea vitu kwa sababu wameona. Sio, unanielewa? Kuna siku mbunge mmoja hivi siwezi kumtaja, yule aliwahi kuzungumza na moja ya chombo cha habari akasema hivi, ile mechi Yanga anapigwa 3-1 na Tabora United, usiku wake walikuwa sehemu na baadhi ya wachezaji wa Yanga.
Yes. Yes.
Alafu asubuhi watu wanaenda kucheza game, nani jioni saa 1 jioni watu wanaenda kucheza game. Yaani usiku washikaji wa ndeo walikuwa sehemu fulani wanapiga vitu fulani, moja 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 moto moja bali.
Moja moto moja baridi.
Na yule jamaa sijajua kama alikuwa anazungumza kwenye matani au vipi. Lakini alisema kabisa, akasema mimi nilishangaa. Akasema lakini mimi sikujua kama kesho yake sisi Yanga tuna mechi. Unakuja kushtuka kesho yake naingia kwenye akaunti ya Yanga nakuta post kwamba match day. Je, sio wanaandika ile game day. Game day Tabora United. Hawa jamaa si ndio nilikuwa nao jana. Alafu naona kwenye first 11 ya Yanga.
Anambia DJ weka mapiano.
Sio unaelewa vizuri. Kipindi hicho Yanga tena ametoka kupigwa 1-0 na Azam.
Yes, yeah.
Baada hapo tena akapigwa 3-1.
3-1 na Tabora.
Katoka hapo kafuata tena 2-0 dhidi ya Lila. Katoka hapo kapigwa tena na MC Alger. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa kuna watu wanajua hivi. Yaani kuna watu hapo wanajua hizi mitikasi za hawa wachezaji. Kwa hiyo kuna muda mwingine wapigeni spana ili muwarudishe kwenye njia yao.
Lakini kuna muda wakati
Stephane Aziz Ki ndo alisaidiwa hivi.
Yes.
Watu walimuandama mtandaoni mpaka Stefani akaona okay fine, ngoja nicheze hivi.
Yeah, Hasani anachokisema
unasikia Florence, unaweza kumuandama ndio ukasema kwa engo yako ukasema ni sawa.
Yaani
Lakini kuna muda kama mchezaji hayuko vizuri katika swala la kubeba hizi pia pressure
sasa hapo
Sasa hapo
hizi ndio zikamuondoa mchezoni.
Hasani ndo nilitaka nije. Hasani unasema kwamba haiwezi kumuondoa mchezoni kwa sababu tulia nikwambie.
Zinaweza zikamuondoa mchezoni. Kuna wengine wametoa mchezaji.
Haiwezi kumuondoa mchezoni kwa sababu anajua walichoambiwa ni ukweli na kitu hicho anakifanya. Atakachokuja ni kama vile surprise. Oh, kumbe ashajua kitu ninachokifanya. Wanajua mtindo wangu wa maisha, wanajua mimi ni mtu ninayefanya vitu ambavyo havifai nje ya uwanja na napaswa kubadilika. Haiwezi kumuathiri kwa namna yoyote ile, isipokuwa itakuwa kama ni alert ambayo itaenda kustoa ubongo wake na kumrudisha kwenye mstari. Leo hii mimi Hasani nikwambie, Hasani anachambua Data Sports.
Ehe.
Kama kuna mtu hajui itamsurprise, ila kwa sababu unajua hautashangaa. Kwa hiyo huyu mchezaji akiambiwa ukweli atashtuka, oh, kumbe wanajua ninachokifanya nje ya uwanja. Haiendi kumsumbua wala kumpa pressure yoyote kwa sababu ni maisha yake ambayo anayaishi.
Lakini kuna namna ya ufikishaji wa hizi taarifa, kuna muda zinawakata watu.
Hapana. Kwamba tuandike barua tupeleke.
Yaani kuna namna watu wanavyo, leo mmezungumza, mnaweza kuzungumza kwa lengo la kumuelekeza, si ndio? Lakini kuna namna watu wanavyofikisha taarifa. Ndio kuna namna, kuna ufikishaji wa taarifa ambao unamkata hadi mchezaji kumtoka kwenye mudi.
Azizi alifikishwa vipi? Azizi Ki alifikishwaje? Aziz Ki Kwa taarifa hizi vyombo vya habari sisi wenyewe, namna ipi?
Kwenye kuna namna watu inamkata mudi.
Toa suggestion, namna ipi?
Leo kuna watu wengi wanaandika, mtu anaweza kaandika kupitia yale akatumia machapisho ambayo sio mazuri, ambayo inaweza kumtoa mchezoni mchezaji.
Sio dhambi, sio dhambi. Yapi? Yapi?
Hebu ngoja tumsikilize Hasani, subiri.
Hasani.
Hasani, hoja yako ni ipi?
Tusikie. Hoja yangu ni moja. Unaona kwenye swala la kufikisha. Leo tunaweza kwenda kumkataza, labda na kumkataza Alois Sagara kwamba Alois bana unavyochambua sio vizuri.
Ndio.
Lakini ufikishaji wetu ukawa ni tofauti. Kuna namna ya kufikisha taarifa kwa Alois Sagara na namna kwa akili nzuri ambayo leo unaenda kumwelekeza vizuri.
Wachezaji tuwafikishe.
Leo hii
Sasa mfano kama Pacome
post ya Pacome imepostiwa labda na huyo dada yetu ambaye nimemzungumzia. Inachukuliwa ile picha inawekwa pale mtandaoni.
wewe umeona?
Watu wanachoanza kufanya baada ya matokeo.
Wait, wewe umeona wapi?
Leo si ndo hii ni harati nyingine imetumwa. Leo
Wewe mfano kama wewe unataka kumkosoaje mchezaji?
Yes, ndio nataka nifahamu.
kuna njia ya ukosoaji ambayo
Ipi?
Ndio tunakusikiliza.
haitomtoa mchezoni.
Ipi?
Ndio tunakusikiliza.
Kuna dawati la counseling, guidance and counseling lipo kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Wewe unaleta vitu Hasani ambavyo hata havihusiani na football yetu ya Kitanzania.
Lazima iwepo kwa sababu ya kumcancel mchezaji.
Yaani ambacho mimi nafahamu.
Haya maneno hata Vinicius Junior pale Real Madrid anayapewa. Haya maneno Bruno Fernandes amewahi kupewa pale Manchester United. Hakuna namna ambayo utampangia mchambuzi, shabiki wa mpira kufikisha ujumbe wake kwa mchezaji. Kuna wachezaji hadi walitaka kuvamiwa, kupigwa mabasi. Sio Afrika, Ulaya, kwa sababu ya matokeo mabaya. Sasa huwezi kumpangia mchambuzi cha kuzungumza as long as hajavunja sheria, hajamvunjia mtu utu wake. Unaruhusiwa kufikisha mawazo yako na maoni yako yataheshimiwa.
Kuna wengine wanamvunjia mpaka mtu heshima yake kwenye hili swala la kufikisha wachezaji.
Sasa yeye ndo anatengeneza mazingira hayo.
Unajua
Huyo mchezaji mwenyewe hana utu wenyewe.
hoja aliyoitoa huyu Hasani, eti dawati la counseling. Kaka, dawati la counseling
Counseling bongo.
Lazima liwepo. Timu haiwezi inakosaje, timu inakosaje eneo la ushauri?
ya, maana sisi wachambuzi, ngoja sisi wachambuzi ndo tukakae kwenye dawati la counseling.
Lazima liwepo. Kwa hiyo si kwa ajili ya timu kumuondoa, yaani lengo mimi.
Huyo anayezungumzia ni wale wataalamu wa psychology,
Yaani
Lengo
psychologist wa team.
Hasani Saddam, ngoja nikwambie, yani kuna namna nyingi sana ya kujifunza vitu.
nalozungumza.
For instance, leo mimi ikitokea jambo afu kila mtu akawa ananifuata ananielekeza kwamba bwana kitu fulani sisi hatupendezwi nacho, fulani kitu fulani sisi hatupendezwi nacho. Huyu anatoa maoni yake, anatoa maoni yake. Kila mtu ana namna yake ya kufikisha ujumbe. Yaani usimpangie mtu namna kwamba yeye unatakiwa tukae chini tukuelekeze, hamna. Yaani haiwezekani jambo ambalo mfano tumelizungumza sisi, amelizungumza fulani, amelizungumza fulani, amelizungumza fulani, afu likaonekana kama jambo la kawaida. Hapana. Uwezo ukategemea Ally Kamwe eti atakuja aseme ndio Pacome amecheza vibaya na kubaliana na hiyo masuala mengine, hamna, hawezi kukubaliana.
Never, yes.
Ila yeye mwenyewe anajua kwamba hichi kilichoongelewa hii ni ukweli kabisa. Pacome ana hichi kitu, ila hichi wamefanyaje? Wamemsingizia. Swala la atapokeaje hilo linabaki kwa mchezaji yeye mwenyewe. Ndio maana leo nimekwambia hivi, moja ya kitu ambacho kilimsaidia Stephane Aziz Ki kurudi kwenye ubora wake ni kupitia pia spana ambazo alikuwa anakutana nazo mitandaoni.
Yes.
Sio kwa mashabiki, yani sio kwa wachambuzi, hata baadhi ya mashabiki wenyewe wa Young Africans walikuwa wanamgeukia kwamba wewe sio huyu ambaye tunakufahamu, kwamba punguza hiki na hiki.
Tena sio mashabiki, wanachama.
Hii ni jiji la Dar es Salaam. Kuna watu wanajua vitu vingi kuhusiana na hizi timu za Simba na Yanga.
Kuna baadhi
Wewe mwenyewe stori zingine wewe unapewa hapo chini kuhusiana na wachezaji wa Simba na Yanga, maisha yao huwa yanakuwaje. Ndio maana nimekuuliza swali jepesi. Unajua sababu ya nani kocha Miguel Gamondi kuachana na Young Africans? Unajua sababu? Umeniambia hujui, wewe unajua tu taarifa kwa umma. Basi tulia ndio tukuelekeze kwamba kuna baadhi ya watu ukiona wana comment mtandaoni, jua mtu anajua anachokifanya, sio unanielewa?
Na taarifa kwa umma uweze wakakuwekea. Wanafahamu.
Kwa hiyo kwa Pacome Zouzoua huwezi kuwapangia watu kumwambia kwamba Pacome bwana hii game haukucheza vizuri. Ally Kamwe ametoa sababu zake kama mchambuzi, afisa habari wa timu.
Afisa habari.
Anajua alichokizungumza ni lengo la kumlinda mchezaji kwamba wewe uko hivi na hivi, yani sivyo ambavyo watu wengine wanamzungumza. Lakini kiuhalisia wakikaa na mchezaji wanamwambia bwana kuna kitu fulani unakosea. Moja ya kitu alichonacho Peodoh Pacome Zouzoua, hata mimi niliwaambia jamaa ana tabia kukaa na mpira muda mrefu wakati wenzake wapo kwenye nafasi.
Yes. Position nzuri.
Yani ndio una uwezo mzuri wa kucomfort mpira, unaweza ukakimbia, una dribbling nzuri. Jana tumeposti, mtu mmoja akatuambia kwamba kweli wachambuzi wa bongo nyie hamjui mpira. Hivi Pacome kuna mchezaji anamzidi Pacome dribbling. Nikamwambia tulikuwa tunazungumzia ile issue ya Peodoh Pacome Zouzoua. Tulikuwa tunazungumzia ile issue ya kwamba tunamuona kama mchezaji wa kawaida au mchezaji mkubwa.
wa daraja
Ulivyozungumza ile issue ya mchezaji wa kawaida nikataka niweke sawa. Ndio maana nikatolea ule mfano wa mwanafunzi ambaye anapata 70 70 katika darasa ambalo wengine wanapata 50, wengine wanapata 20, wengine wanapata 15, wengine 60, ila yeye ndo amekuwa anapata 70 sana.
Yes.
Tukamchukua huyo mwanafunzi tukampeleka katika darasa ambalo wanafunzi wanapata 70 70 kama yeye. Ukimweka kule ndo utaiona sasa level yake halisi ya kupata hiyo 70 iko vipi.
ile 70 yake.
Anaweza akapata hiyo 70, wengine wakapata 80, 90, akapata 60 akashuka kabisa. Yaani sasa pale ndo unaliona daraja lake halisi liko vipi. Lakini tunarudi Kila ulivyomweka kwenye hilo darasa la wanafunzi 70 70, consistency yake iko vipi? Amekuwa labda anapata hiyo 70 70, lakini wengine wanapata 80 90, basi hiyo ndio level yake halisi.
Level yake halisi.
Yes.
Au vipi, ameshuka? Bwana anashuka. Kuna wengine anapata hiyo 70, yeye ameshuka mpaka 60, mpaka 50. Manake hiyo ndio level yake halisi. Kwa hiyo consistency yake ndio inaonekana. Ile ukimwangalia Pacome, ndio maana nililinda mlinda maneno ya huyu jamaa. Kwa hiyo ukiweka kwenye mfano huu wa Pacome unasema Pacome ni mchezaji mzuri sana. Ila changamoto tu akikutana na wachezaji ambao wana ubora kuzidi yeye. Lakini kingine ambacho kinaharibu kabisa ni game approaching ya mwalimu ambaye alikuja nayo, haikumpa uhuru yeye kucheza vizuri. Sawa, unamlinda katika hilo.
Kucheza vizuri ndio.
Lakini unarudi kwenye swala lingine, weakness yake kubwa ni ipi? Jamaa anakaa sana na mpira, huo ndio ukweli. Max Nzengeli juzi alipigwa spana hapa na mashabiki wa Yanga, tena walimfagia kwenye comment. Max alijipostia vizuri tu na kushukuru Mwenyezi Mungu, si vitu gani, comment 1000 na mia ngapi, kila mtu wewe ni mbinafsi, wewe ni mbinafsi, wewe ni mbinafsi.
Kuwa mbinafsi.
Next game Max alifanya nini? Ulitaka umuite kwenye dawati la jinsia?
Hasani anajifanya kama vile wachezaji wetu wa Kiafrika ni wa Ulaya.
Yaani
Wachezaji wetu wanapaswa kukumbushwa kila sekunde.
target yangu leo mapema hivi leo tumeanza kumvamia Pacome kwamba starehe kwa mechi moja tu.
Nimekupa, subiri, subiri. Subiri, nimekupa mfano. Subiri, nimekupa mfano mzuri.
Ndio.
Max walimkanga mechi moja tu shehe.
Hii mechi moja itoshe kusema kwamba Pacome starehe ndio zimemshusha kwenye kiwango.
Subiri, subiri sasa. Mimi sijazungumzia issue ya starehe kwa Pacome. Mimi nimezungumzia weakness yake kiuchezaji.
Hiyo ni sawa.
Moja alionayo ni kukaa na mpira muda mrefu. Ndicho ambacho nimekizungumzia.
Mzuri. Hiyo ni sawa.
Masuala ya starehe hayo ni nje ya mpira wa miguu, ameyazungumza hapa. Nayo pia watu hawazungumzi kitu ambacho hawakijui, ni kitu ambacho watu wanakijua.
Mbona leo hajatajwa Duke Abuya?
Si unanielewa?
Kwani alicheza vizuri sana? Kawaida mbona hajasemwa?
Yep.
Depo hajapiga hata off target mpaka dakika 45.
Alan Okello
Okello hajasemwa. Why Pacome?
kwa Pacome. Kwa hiyo sio watu sio wajinga kusema bwana jamaa starehe zimefanyeje?
Zimezidi.
Zimezidi. Kwa hiyo nyie fuatilieni mjue ni kweli starehe zimezidi. Kuna uhalisia kwenye hilo. Mkistiki kwamba ni mchezaji wetu, watu hawampendi, watu wanamuonea wivu, fresh, watu wanamuonea wivu. Lakini kuna siku moja ndio mtasema kumbe jamaa alikuwa na changamoto kweli.
Kumbe aliokuwa anasemwa.
Ndio vitu hivi tunavyo. Kwa hiyo muda mwingine watu wanapozungumza usiwahi yani wewe toka hadharani mlinde mtu wako. Lakini ndani yako mwenyewe unajua kwamba bwana natakiwa nifuatilie kuhusu hichi kitu. Fulani hawezi kusema huyu akasema huyu akasema, kikawa ni kitu cha nani, hamna.
Tuchukulie kawaida.
Kuna kitu ambacho maybe hakipo sawa. Yeye ni mchezaji mzuri ndio, lakini kuna changamoto hii watu wanazungumza. Naomba nifanye research nijue. Kwa hiyo hata Ally Kamwe anapozungumza kwamba aseme si watu sijui starehe, sio ameachana starehe na vitu gani. Ally Kamwe anaweza akawa anaongea lakini yeye mwenyewe anajua.
Yes, yeah. Ila hawezi kutamka public
Kwa hiyo huwezi ukatupangia watu eti tuitane kwenye dawati la nani tumfanyie mtu counseling.
la counseling.
Lakini swala la mimi unasikia Florida ambako mimi naenda, yani mpo sawa, lakini napoenda kwenye na tofauti na nyinyi ni sehemu moja tu.
Hamna. Sio wachezaji wa Bongo. Sio wachezaji wa Bongo.
Mechi moja pekee haiwezi kutosha. Leo watu wameanza kutokana na kauli ya Ally Kamwe anazungumza swala la starehe. Mechi moja tu pekee itoshe kusema kwamba Pacome, lakini ukizungumza Pacome amefanya vizuri.
Haijawa mechi moja Hasani. Pacome kuna kile kitu kinakosekana kinaitwa consistency. Yes, anafanya vizuri, lakini hiki kitu, yani kitu kinachozungumzwa pengine unajua Hasani, unaweza kuwa umefanya mazuri mengi sana.
Amefanya vizuri kwenye mechi nzuri.
Ila ukifanya baya moja ndio mtu anarudisha hata ile ya nyuma ambayo alikuwa ameyatunza kutokana na mazuri yako, ila ukisha kosea kosa moja anakuja kukukaanga kupitia mambo yako mabaya ambayo alikuwa anayaona, anayanote down. Anayanote down, anasema huyu nasubiri tu siku akikosea nakuja kumshushia makosa yake.
Nimempa mfano mzuri.
Sasa Pacome watu wamekuja kumhukumu kutokana na performance yake ya hivi juzi, sio kwamba uko nyuma watu walikuwa wa notice vitu anavyovifanya.
Max ni mcheza
Mimi kitu ambacho nampinga Pacome kikubwa ni issue ya decision making ambayo amezungumza Florence. Kuna wakati ana hold mpira muda mrefu na kuna watu wako kwenye nafasi nzuri ya kuachia ule mpira, timu ikafanyaje, ikanufaika na upenyo huo, lakini hafanyi hivyo. Ndio kosa langu mimi na yeye. Issue zinazozungumzwa hizi haswa za nje ya uwanja zipo. Mtu anaweza akatoka tu from nowhere au anasema mechi moja. Haya makosa mtu ameyanoti huko nyuma, alikutana naye sehemu moja ya bata akanote down, nimemuona leo hapa. Alimuona na mdada fulani wa Kone zaidi ya mara moja mara mbili akanote down. Alienda sijui wapi akamuona akanote down. Leo hii amekuja kukosea, anasema huu ndio muda na mimi kufanyaje kutoa mambo yangu ambayo nilikuwa nikia note down kwa muda mrefu, leo nayawasilisha.
Ndo ambacho nimemwelekeza. Max Nzengeli si mchezaji mzuri.
Yes.
Just one game tu. Watu walimpika vilivyo katika comment. Yaani watu wali I don't know, na wengi walikuwa mashabiki wa Young Africans and I was really surprised kuona kile kitu. Kwa mechi moja tu, ila Max ni mchezaji mzuri. Commitment si vitu gani wanamsifia na nini na nini. Mechi moja Max walimchambua sana mashabiki wa. Kwa hiyo wewe usiwapangie watu.
Yaani watu wanaweza wakawa wanakuangalia afu at the end of the day wanakutafuta kwenye kitu kimoja.
Yes, unakosea wapi? Ukikosea tu na wewe.
Kwa hiyo sio kuona kama na sisi tunakushambulia.
Hii ndio pia pressure ambayo mashabiki, wachezaji wengi wazuri wanafika Tanzania na mpira unakuwa mgumu kutokana
Sasa ukishasema mchezaji mzuri, ngoja sasa ngoja nikwambie kitu.
kwenye ile ndio kwenye wachezaji wetu wa daraja la kati waliokuja, wanapofika hapo kuna muda wanashindwa kufanya kile walichokuwa wanakifanya kule walikotoka kwa sababu ya hizi pressure.
Amekuja mfano ukizungumzia mchezaji mzuri unamzungumzia mchezaji wa aina gani?
Sasa mchezaji gani mkubwa ambaye hawezi kuhandle pressure
Ngoja mchezaji mzuri ni mchezaji wa aina gani?
Tunarudi tunaangalia wanaosajiliwa. Kwani wanaosajiliwa ni wachezaji wabaya?
Mi sijaenda kwa mchezaji anayesajiliwa. Swali langu ni kwamba ukimzungumzia mchezaji mzuri unazungumzia mchezaji wa aina gani?
ni yupi?
Ambaye ana uwezo wa kukupa kila ambacho unakihitaji uwanjani.
Basi.
Obvious nicho. Kwani mchezaji anaitwa ndani ya timu aje atupe ambacho tumemsajili kwa ajili ya.
Yaani hamna kitu kingine.
Sasa kitu kingine nje ya kutupa tulichomsajili ama tunaitwa kumsajili aje atupe.
Huyo tayari kashakuwa mchezaji mzuri. Pamoja na kukupa unachokihitaji. Yaani mchezaji mzuri ana vitu vinne. Mchezaji yote yule mzuri duniani. Ndio maana kabla ya kwenda kusajili mchezaji unapaswa umfuatilie kama hivyo vitu vinne alivipitia. Technical issues. Kwa maana ya zile techniques za mchezaji kama yeye. Kama na position yake anaocheza ni eneo la center backs, anaweza akacheza ile balls, anaweza akacheza tackle akiwa kwenye 1v1 anachezaje. Tunazungumzia techniques kama techniques za mchezaji. Kama kwa Pacome ni dribbling mzuri, anaweza akarudi kumsaidia nani fullback wa kushoto. Ana speed, anaweza akalinda mpira, anaweza akaingia inside. Ni aina gani ya nani ya winga? Sio, unanielewa vizuri? Ni wa kizamani au wa kisasa ambaye anaweza akaingia? That's all. The techniques mwenyewe ana skills gani za kumtoka mchezaji mmoja kwenda mchezaji mwingine? Shooting ability yake ikoje? Passing accuracy yake iko vipi? Ndio hizo tunachokizungumzia.
Yeah.
Baada ya hapo tunakuja kwenye tactical. Anachezaje na wenzake? Huyo mchezaji mzuri unamzungumzia. Kuna yengo na kutafutia. Anachezaje na wenzake ili nije nikujibu hoja yako. Anachezaje na wenzake huyu mchezaji mzuri? Kwa maana ukishakuwa na techniques zako uwanjani hauwezi ukacheza peke yako, unacheza na wenzako. Ndio maana unasema hivi timu nzuri ni ile ambayo inacheza kitimu na inapata matokeo, sio timu ya mtu mmoja mmoja. Ndio maana ile siku tulikaa nikakwambia hivi, siku hizi makocha wanatengeneza mfumo kwa ajili ya timu, sio mchezaji.
Yes.
Sisi tuko pamoja? Yaani mfumo unatengenezwa kwa ajili ya timu, sio wewe mchezaji peke yako. Hamna mfumo ambao sasa hivi unatengenezwa kwa ajili ya Pacome tu peke yako. Mfumo unatengenezwa kwa ajili ya Okello, Pacome, Duke, Maxi, sijui na nani, wote wawe sehemu ya timu, kwa sababu mkiwa vizuri kitimu ndio mnaweza mkapata nini? Matokeo.
Matokeo.
Issue nyingine ni physical, yukoje kimwili? Kwa sababu mpira wa miguu unahusisha mwili, mwili mzima wewe, kasoro mikono tu. Kwa goalkeeper tunasema mikono inahusika. Ila kwa mchezaji kama Pacome, mwili wake wote unahusika. Kuna muda mchezaji anafunga kupitia paja, kuna muda mchezaji anafunga kupitia kifua, kuna muda mchezaji anafunga kupitia kisigino, miguu, kichwa. That's all. Anaweza akabato vizuri uwanjani. Physically yukoje? Engo ya mwisho na ya msingi ni saikolojia. Mchezaji yoyote yule mzuri duniani lazima awe na saikolojia nzuri. Yuko under pressure atakuwaje? Amekuwa provoked atakuwaje? Maneno ya nje yanamuandama anakuwaje? Ndio maana leo kwa Vinicius Junior tunasema ni mchezaji mzuri Vini, lakini ana shida moja tu Vini, ukishamprovoke umemmaliza. Hizo ndo sifa nne za mchezaji yoyote yule mzuri. Kwa hiyo unaposema ya kwamba sijui eti tukimwattack mchezaji anaweza katoka kimchezoni, never. Yaani kama ni mchezaji mzuri hatotoka mchezoni, atabaki na ataongeza juhudi. Hiyo ndio sifa ya mchezaji mzuri. Kwamba kwa Pacome Zouzoua hata wakikaa naye wanamtengeneza tu saikolojia yake anakaa vizuri huyo, anarudi uwanjani. Bakari Nondo Mwamnyeto yuko wapi kaka? Si ndio huyo hapa leo? Full nani beki wakati wa Young Africans anayetegemewa. Si ndio huyo? Wamesemwa mangapi kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto? Yameandikwa mangapi kuhusiana na Mwamnyeto? Nimekupa mfano mzuri, Stephane Aziz Ki aliandikwa mangapi kuhusiana na yeye? Yuko wapi kwa sasa hivi? Kwa hiyo mchezaji yote yule mzuri pia anapaswa kuwa ana uwezo, tunasema psychological intelligence yake, yani ana psychological intelligence. It doesn't matter utatukana, utafanya nini, utafanya nini, ila yeye akiwa uwanjani atafanya kile ambacho anapaswa kukitimiza kama mchezaji. Atatoka nje, atakutana na comment, atakutana na maneno ya mashabiki, ataposti kitu, mtamshambulia kwenye comment na nini. Sio kwamba apate nafasi ya kusoma, wanasoma wachezaji. Anasoma vizuri. Sasa namna yake saikolojia yake iko vipi? Kweli kweli bwana, kuna mahali nimekosea. Kwani mimi mara ngapi naposti kitu mtandaoni nashambuliwa? Lakini mimi niko vipi? Lakini si ninarudi ninakaa hapa tena ninazungumza kile ambacho nafanyaje? Nakiamini.
Unakiamini? Yes.
Si unanielewa vizuri? Ndicho ambacho tunazungumza. Yaani muda mwingine lengo sio kumwattack mchezaji kwamba umefanya vibaya au uchezi si vitu gani, vitu gani. No, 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 no.
Muda mwingine ndio mnamwataka namna gani yeye atayapokea yale mambo. Ndio maana nikawapa siku ile tulikuwa tunasoma vizuri, tukachukulia mfano wa Arsene Wenger aliposema ya kwamba ukishajenga nyumba yako unahitaji kuweka bati. Hilo bati tunalizungumzia ndio saikolojia ya mchezaji.
Yes.
Unavyomtengeneza. Ulaya mchezaji anaenda kupiga kona. Kuna clip moja niliona Declan Rice alikuwa anacheza na Chelsea, anaenda kupiga kona, mashabiki pale kwenye kona wanamtukana matusi kibao hadi anacheka.
Ndasema hata jana kwenye juzi kwenye mechi ya Liverpool, ya Man City na Liverpool.
So so unakuwa provoked.
Yes.
Hapo mtandaoni wamesha kushambulia, lakini kuna muda wanapokushambulia ndo kuna kitu unakipata kwamba kuna mahali ninakosea.
Kuna sifanyi sawa, yes.
Sasa haiwezekani yani afanye vibaya afu turudi afu tuseme kwa mechi moja tu ndo tunaanza kumuona mchezaji mbaya kwa ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Si ndio?
Yeah.
Ilikuwa ni mechi ya maamuzi, hatukukuona unacheza vizuri. Tunahoji, bwana ile mechi kucheza vizuri. Siku nyingine atakuwa uwanjani atasema mama yangu nikikosea hapa tena sijajua huko itakuwaje. Kwa kuna muda mwingine maneno ambayo watu wanayatoa mitandaoni yanawapa nguvu sana wachezaji. Kwamba nikienda uwanjani I'm going to prove kwamba nyie watu hamkuwa sahihi kuhusiana na mimi. Ndio maana hata Libasagea alivyofunga goli akaja kutuonyesha kwamba bwana sio haya mambo mnayoamini nyie ni Mungu. Sio kwamba yeye alichotaka ni kuwa prove kwamba yeye anafanyaje. Kwa hiyo kwa nini alifanya kile kitu?
Anamwamini Mungu.
Ni kwa sababu ya nini? Kuna kitu ambacho mlimfanyia nyuma kikampa nguvu ya yeye kuja kuwafanyia hicho. Kwa hata kwa Pacome ukisema mechi ni mechi moja, ni mechi moja, nikakupa mfano mzuri. Max ilikuwa game moja tu. Watu walidili naye vizuri tu. Mpaka sasa hivi amebadilika, Max anacheza ule mpira ambao watu wanahitaji. Wewe kwenye nafasi unaona mwenzako yuko kule, unataka kupiga lishuti wakati mwenzako kule kafungua. Mpe mwenzio. Sasa kwa Pacome unatuambia ni mechi moja, ni mechi moja. Yaani hiyo hiyo mechi moja ambayo Yanga alikuwa anahitaji matokeo ndio hiyo hiyo amecheza vibaya. Of course tunaweza tukasema game approach ya mwalimu haikuwa nzuri, lakini naye pia ana mapungufu yake.
Hivi
Kuna baadhi ya moment ulikuwa unaona Pacome mpira unakokota uende wapi wakati Duke amefungua Ukelo yule kule, kwa nini usipeleke mpira kule?
Kuna mtu yuko nafasi nzuri.
sasa hayo ni mambo ya mwalimu ambaye anatakiwa arekebishe swala la kukokota mpira, hilo linabaki kwa upande wa mwalimu. Leo unamzungumzia kama Yanga wasingesimama na Prince Mpumelelo Dube, leo tungekuwa tunamzungumzia Prince Mpumelelo Dube.
Anaanza kuja kwenye njia yetu.
Subiri, wasingesimama pale Yanga waliamua kusimama naye, kama aliingia mpaka uwanjani ikabidi aombe sabu mwenyewe wakati wa mchezo anacheza.
Sasa
Baada ya kutukana, ukirudi huku ndani una pressure ya mashabiki, wachambuzi, kila mtu anazungumza lake. Je, mchezaji atakaporudi uwanjani hata concentration kwake ile kuconcentrate na kufanya anachokifanya uwanjani unakuwa mdogo kutokana na pressure ambayo inakuwa imezidi.
Hasani, yani kama wewe ni mchezaji ambaye unaathirika na kama Hasani wewe ni mchezaji unasema ni international player, unasema ni mchezaji mkubwa, bado unaathirika na pressure kutoka kwa mashabiki, wewe sio mchezaji mkubwa na hauna hiyo sifa.
Yeah, sijajua kama Alois unaweza ukanisaidia kumuelekeza, lakini mimi nadhani nimemaliza kwa hilo.
Wewe ni mchezaji wa daraja la chini na la kawaida mno. Mchezaji mkubwa yoyote yule anajua ana deal na fan base kubwa. Wewe unakwenda kucheza kiwanjani, kuna mtu kawekeza nyumba kwamba leo Yanga yangu ikishinda, chukua nyumba yangu ya milioni 200. Kuna mtu kaweka nyumba. Sijui unanielewa? Mchezaji ukiendeshwa na pressure za mashabiki, pressure za media, journalist, sijui watu gani, wewe na ni mchezaji mkubwa, wewe hata hiyo sifa mchezaji mkubwa huna.
Una.
Umemtaja Dube. Mashabiki si walisimama na Dube na viongozi kwa sababu Dube alikuwa anapitia nyakati ngumu, wakasimama naye, si ndio? Sasa Pacome sasa hivi anapitia nyakati ngumu, anaigharimu timu na ili hali mashabiki wanaamini anaweza kufanya zaidi ya pale. Wanasimama naye na negative way, unaona kama wanakosea. Waandishi wanasimama naye kwa nini mlengo ambao ni hasi, unaona kwamba wanakosea na kama wanamwattack. Hapana, wanamkumbusha amejisahau, kuna mahala anakosea. Wewe unajaribu kutetea, lakini hao watu wanaishi nao. Yaani wewe unasema Pacome sisi tuko studio, kuna mtu Pacome ni jirani yake. Nyumba ya Pacome hii hapa, geti la kwanza, geti la pili anakaa mtu ambaye anamshuhudia. Huyo Pacome Zouzoua, wewe si uishi naye, kuna watu wanaishi naye. Wewe si unamzungumza Pacome hapa studio, kuna watu ambao akienda sehemu hizo ambazo wanasema anadekeza starehe, wanakaa meza moja, wanamwambia DJ badili ya mapiano hiyo weka nyingine, wako meza moja. Mtu anapata authority ya kuja kuzungumza kitu ambacho ana uhakika nacho. Kwa hiyo sione kama anakosea. Hata kama anakosea, ndio namna ya kufikisha ujumbe wao, as long as hawajamvunjia utu, hawajamvunjia ubinadamu, hawajavunja chochote.
Na ukweli yeye mwenyewe anaujua.
Anaujua haya mambo hata Ulaya yapo.
Yaani
Bruno alishatukanwa mara kibao, lakini saizi Bruno yuko wapi? Bruno ndo mchezaji tegemeo zaidi ndani ya Manchester United. Lakini kuna nyakati walikuwa na wanamprovoke mashabiki, wanamwambia bwana wewe unadeka sana, mwepesi, una nguvu, hutusaidii, kuna wakati una cost team. Bruno sasa hivi yuko wapi? Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora na tegemeo zaidi ndani ya Manchester United. Mimi nikimwona shabiki anazungumza vile kwa hasira, anatoa alicho nacho moyoni, as long as hajatoa tusi, hajamtukana mtu, hajavunja utu wa mtu, mimi naona ni sahihi, kwa sababu huyu mchezaji yupo temporary, anapita, ila shabiki yupo.
Ronaldo alikuwa Manchester, mimi nimeshabikia Manchester ya Cristiano Ronaldo niko mdogo. Saa hizi Ronaldo yuko wapi? Si yuko Al Nassr. Mimi niko Manchester United more than 20 years. Wachezaji wangapi wamepita Manchester, lakini mimi bado nipo. Wengine hata waishaisahau Manchester kama ilikuwa sehemu yao ya maisha yao. Aziz Ki huyu hapa kapita Yanga, Fistoni huyu hapo kapita Yanga. Yule pale mchezaji wa Simba alikuwa Simba, aliondoka alifunga goli bora yule nani yule? Pape Ousmane Sakho. Si alipita ndani ya Simba, saizi hayupo tena. Juzi kapita Jean Charles Ahoua, hayupo tena Simba, lakini kuna wana Simba ambao watakaa maisha mpaka siku wanaondoka hapa duniani. Watakuwa mashabiki wa Simba, watakuwa wanachama wa klabu ya Simba.
Kwa hiyo usiwahi kuogopa. Yaani wewe ambako unaona bwana hii sio sahihi, sema. Yaani Pacome ana shida moja kubwa, anapenda kukaa na mpira muda mrefu. Mwambie Pacome. Hadi ile siku unakumbuka tulikuwa tunaangalia game, unamsikia hadi nani kocha wa Young Africans anaongea pale. Basi nzuri kwa mna mashabiki kwamba Pacome unatusababishia matatizo.
Na ndio mchezaji ambaye aliitwa mara nyingi zaidi na kocha Pedro Gonçalves kiwanjani. Miss decision making yake kwenye mchezo ule ilikuwa mbovu.
Yeah. Kwa hiyo usiwahi kusema eti tutamuelekeza tusimshambulie. Hakuna. Yaani ukifanya hicho kitu hata kwenye familia yako brother, watoto wako utawalea hovyo sana. Kwa sababu mwanamke mama zetu wana tabia ya huruma.
Yes.
Hiyo huruma hutakiwi kuwa nayo wewe. Wewe unapaswa kunyoosha njia sahihi kwa kijana wako. Ndicho ambacho unapaswa kukifanya. Ndiyo maana juzi nilizungumza nikawaambia hivi, nadhani moja ya kitu ambacho kinahitajika kwa Young Africans kwa sasa hivi ni kuwa na meneja, sio tena kocha.
Yes.
Kwa sababu wana wachezaji wengi bora. Yaani sasa hivi kitu ambacho kinawasumbua Real Madrid ni kwa sababu hawajapata meneja, wanampata kocha tu. Kwa hata kwa Young Africans unapaswa upate meneja kwa sasa hivi. Yaani kuna muda akiendelea kufanya vitu kama hivi, mweke nje, atajifunza. Mweke nje, tafuta mchezaji aingie, mpe maelekezo akatimiza anachokitaka. Kwa sababu mara nyingine sasa mchezaji anakuwa anacheza kulingana na techniques zake mwenyewe. Yaani anacheza yeye kama yeye, lakini sio sehemu ya mpango kazi wa mwalimu. Yaani mwalimu hataki hivyo nachofanya. Mpaka ile muda unamuona Pedro alikuwa anafoka kwamba unatusababishia matatizo, ni kwa sababu game plan siku zote mimi niliwaambia game plan hauwezi kukaa kwenye low block afu bado ukishika mpira unaanza kukokota mpira. Yaani ukishika mpira kisha pasi zenu zinaenda mbele. Yaani kuna mtu ameshatangulia anapelekewa mpira.
Yes.
Ndicho ambacho kinafanyeje? Kinafanyika. Sasa Pacome alikuwa akishika mpira na dribble sana. Wakati unamuona Duke yupo kwenye nafasi, Allan Okello kashasogea pembeni, Depo kashajiposition vizuri. Huyu anakokota mpira anaenda nao wapi? Kwa ile sababu ya mimi kusema pia Young Africans inahitaji kupata manager ni vitu kama hivi hapa. Yaani at the end of the day akicheza tena kama ambavyo amecheza, afu timu isipate inachokihitaji, unafanyeje? Utamchezesha tena? We, you as a coach sasa, hebu niambie, you as a coach utafanyeje?
Unataka matokeo, mchezaji ambaye ndio tegemeo yuko chini ya kiwango.
So, hichi ambacho hakijatufurahisha sisi, sio kwamba Pedro kimemfurahisha.
Yes.
Ila Pedro hawezi kuja kuambia kwamba Pacome alicheza vibaya, alinifanya nijisikie vibaya.
Atamprotect.
Atamprotect mchezaji wake kama ambavyo Ally Kamwe kafanya. Lakini hiki ambacho hakijatufurahisha hata sisi, kwa sababu wote hapa tuna nia njema na Yanga. Hamna ambaye ana nia mbaya na Yanga. Hichi ambacho hakijatufurahisha sisi, umekizungumza mimi, amezungumza Aloisi, nenda kwa mashabiki wa Young Africans wamezungumza, wengine wamezungumza, wengine wamezungumza. Sasa inawezekanaje mwalimu yeye afurahishwe nacho? At the end of the day mchezaji akifanya kama vitu kama hivyo, mweke nje, tafuta mchezaji mwingine ingia acheze. Mo Salah kimemtokea nini? Yaani pale nani?
Liverpool.
Pale Liverpool. Arne Slot sikamweka nje game mbili sio game tatu. Kaenda kazungumza na media karibu kabisa. Hadi akaanza kuona kibarua chake pale nani Liverpool sio kizuri. Kwa kuna muda mwingine yani nakupa tena mfano mzuri wakina Pierre Aubariki nani Aubameyang yule, akina Lacazette, kipindi ambacho Arteta anachukua timu ile ilikuwa 2000 na ngapi? Sasa hivi ana miaka 6 Arteta pale Arsenal.
2020.
2020. Kipindi anafika wachezaji walikuwa wanacheza vile wanavyojisikia wao. Yaani sio maelekezo ya mwalimu. Mwalimu alichokifanya nini? Akauza wote. Akamwambia ondokeni kwenye timu, tatafuta wachezaji wengine. Akawa anawaweka benchi, sasa wachezaji wanaanza kujiona wao ni wakubwa kuliko timu. Akawa anaweka benchi, anaanzisha wachezaji wengine ambao watafuata maelekezo. Yaani kuna muda unapaswa uwe mkatili, yani mweke benchi mchezaji, watahoji ndio, lakini mpe maelekezo yule ambaye anaingia. Je, wewe unaweza? Yaani kwa ambavyo wewe sana umetuelezea, wewe uwezi kufanya hivyo.
Anaogopa lawama.
Anaogopa lawama.
Hawezi kusema ukweli.
Kuna engo
ya kufanya hivyo ambako pale sasa imebidi, unajua kuna maamuzi inabidi sasa hapa ni pa kufanya maamuzi magumu. Lakini kwa engo ya Pacome mimi naweza nikamdefend kwa kusema kwamba mechi moja isitoshe kuanza kufufua makaburi mengine ambayo yapo nyuma.